Chozi la munyonge malipo kwa Mungu Baba, hata waseme sisi ni kazi mama. FM Academia oh, bana banzambe. FM Academia oh, mitema pembe. Kiboko mwanaume mujia apenda kefye asilika lwake anapenda mtu yote haiko tajiri mama ni masikini kama mimi mtoto wa mjini wa baba mkate.
Mapenzi siyo kitu kipya, mwanzo wake ni zamani. Mapenzi silale mama, yataka malezi kama mtoto. Mapenzi siyo mchezo kusema weka segere tucheze, wala mapenzi siyo pesa kusema kanunue shati ye. Haya mapenzi ye ni kitu gani ye? Haya mapenzi ye ni kitu gani ye?
Nalia kwa huzuni kila nikilala, nafumba macho, masikio yako wazi nikisikia, mimi na wewe mpaka kifo.
Huzuni kila nikilala, nafumba macho, masikio yangu wazi nikisikia, mimi na wewe mpaka kifo.
Oh, wewe ndiye baba watoto Jackie Pemba.
Wewe ndiye baba watoto wangu Pemba. Walimwengu si binadamu, hawataki kuona wawili wakipendana, lazima watatia neno, tatia neno, tatia neno, lazima watatia
Na wawili wakipendana, watatia neno. Namuomba Mungu azidishe, adumishe mapenzi yangu Jackie.
Yes.
Namuomba Mungu adumishe mapenzi ya Kinge Dodo yoyoyo na Salma. Mama Doti na Tajise Kashinde Bokana Lokese Lodimwa Lusomba Suzi Bisase Christabella.
Mjambo wa ndugu, najaribu kuwashukuru wengi katikati yetu ambao walifika hapa. Watu wengi sana kufika saizi hapa ni kusema mnatambua tuseme intérêt ya kazi yenu mnaifanya. Kiswahili kidogo kwenye inanikwepa mnanielewa tu. Yes.
Umuhimu wa kazi yenu, mnatambua umuhimu wa kazi.
Yes, yeah. Kama nimetambulishwa rais wa Kongo waishio Tanzania, sana sana wanaita President Lengos VIP, ndio sana sana watu wanajua sehemu zote. Niko rais ya Jumuiya ya Kongo waishio Tanzania. Hapo hapo niko producer, wanaita producteur, no?
Producteur, yani promoter.
Yes. Nafikiri wengi wanajua, yes, naleta wakina Wera, wakina Kofi, wa Ferre Gola muda wote. Kufatana na hii tarehe 30 mwezi wa 6 hii, ilikuwa kitu nalipenda kufanya kitu tofauti kidogo. Sasa unajua mie nakuwa niko mtu wa muziki ya dance sana. Nakuwa napenda kuinua sana ile muziki. Nilitaka kufanya hii kitu kikubwa uwanja wa Taifa pale, ningetaka kushusha Werrason hivyo. Lakini nikajifunza baadaye nikasema nikimshusha Werrason ni kusema Tanzania tunamuona Werrason peke yake. Hata wakina NYOSHI wakifika na bendi yao ya FM Academia, wakina Tarsis Bella wakifika na bendi yao ya Akudo, watakuwa hawezi kuonekana. Wakina Twanga watakuwa waonekane. Watu wote watakuwa focus kwa Wera, lakini nikaona sasa kwa nini nifanye hivyo? Sisi tuko Tanzania. Sasa hivi tunaishi Tanzania. Na uhuru ya Kongo tunataka kuifanya ile sherehe ni Tanzania. Kwa nini tutafute paka mwanamuziki atoke Kongo aje hapa, inakuwa haipendeze? Nikaona acha nifanye, nipange ile kitu ionekane kwamba Wakongo na Watanzania wapate kupata burudani siku ile. Kwa sababu ni siku ya uhuru yetu ya Kongo, tarehe 30 mwezi ya 6. Nikajaribu kuangalia kitu ya kufanya. Tukamate wanamuziki wa Kongo ambao wanaishi hapa. Kama mnavyosikia wanaongea FM Academia original. Kuna NYOSHI, kuna Pacho, kuna Mulemule, kuna Malustonje, kuna wengine wote wale mnawajua. Kuna Diamond Mziga, kuna Liva Son wanamuita Sultani na wengine mnawajua. Lakini ukamata Akudo Impact.
Nafikiri wale kidogo walikuwa wamesambarikana, kila mtu ana bendi yake na kampuni yake, lakini kwa heshima ya jumuiya wa Kongo wamekubali kushiriki na kusherekea wote wakiwa kitu hiki kimoja kama Akudo Impact mnavyoijua zamani. Christian Bella, Tarsis, Zagreb, Kabasele na wengine wote. Mageo kamata timu yetu ya hapa ile nasema inakalaka sasa vile kwetu tunaitaka sasa vile timu ya taifa ni Zaiko Langalanga. Ndio Twanga Pepeta mimi najua hapa. Timu ya taifa ambayo tuko na Rais Kingunge yuko pale. Bila kusahau wazee wetu wale ni wakongwe sana wa. Mzee Nguza na Mzee Hamza Kalala. Wale ni wazee ambao tunatakiwa tuwaheshimu. Nafikiri siku hiyo itakuwa, nasikia Edward anaongea hapa, itakuwa ya kihistoria sababu kuna siku nilikuwa mawasiliano pale. Wale wazee walifanya kitu mwavi ambao mwili yangu wana chair de poule. Ay, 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 wale wazee ni balaa. Maana ule ukumbi ule warehouse utavunjika siku hiyo.
Okay, naitwa Nyoshi El Saadat kama gisi niliongea awali. Kwa hiyo sisi ya muhimu tu tutasema tukaribishe wale mashabiki wote walipotea kai muziki hapa Tanzania. Nikisema unajua kama muziki wa rumba unasemaka is rumba is rumba. Na watu wengi hapa wanapendaka rumba. Watu walifikiria sema muziki umeisha. Ni fursa hizi ndio zinaonyesha kama muziki wa dance ungalionekana. Inabidi watu wengi labda walivunjika moyo, wanasema muziki wa dance waisikie, muziki wa dance umepotea au potee. Muziki wa dance upo, na kama ingekuwa kama umeshapotea, kama hata na mimi Nyoshi ningekuwa nishapotea, kama mule mule ningekuwa nishapotea, Darcy ningekuwa nishapotea, kina Charles Babu, kama wengine tulishena Maulaya, tunishena Australia, wapi kule. Lakini kwa kuwa tunaona kama muziki wa dance upo na unapendwa Tanzania na dunia nzima, na lazima tufanye hii kitu kuonesha kwamba muziki tu iko rumba is rumba. Ndio maana tunasema FM Academia tutakuwepo sisi wote kama kawaida, Nyoshi El Saadat, Jose Mara, King Blaze, Pacho Mwamba, mule mule FBI na watu wote. Nikizani wakati tulifanya kila mwanzo kuna baadhi ya watu wengine hamkuwaona, lakini safari nikishakaa na safu yangu sasa tutapanga, mtaona sasa tutaweka pia nani. Ni kwa soro nikaangalia FM hapa tuko wengi sana kama watu 30, lakini kwa kushirikiana na wenzao nikizani tutapata fursa hata wale wenye wa kushiriki siku hizo kama kina Papi Kocha, kwa sababu pia ni mtu alitoka FM, lazima naye pia akuwe siku hiyo. Kina tuseme watu wengi. Kwa hiyo tutaita tu mashabiki waje kwa wengi tusapoti, kwa sababu watu walijua kama Akudo ameshapotea, lakini wakati nimeona kama Akudo pia amekubali kushirikiana na Christian Bella, Akudo, nani Christian Bella, Darcise, Zagreb Butamu, nani mwingine Kabasele, ni kitu kwa vizuri sana kwa sababu watu watakumbuka nani hilo manyibo yenyewe Akudo ilitoka hiyo zamani. Nikizani unajua Akudo ilikuwa bendi moja kubwa sana kule ilikuwa pia kuleta upinzani hapa Tanzania. Wakati Akudo aliingia walitaka kufunika bendi nyingi hapa, akiwa alimkutana na Nyoshi El Saadat iko ngangali. Ya mimi nakumbuka siku tuliwekwa kwenye tuzo ya Kili Award, waliweka heshima kwa wanawake na wakaweka hii nyimbo ya Akudo nini ilipigwa sana kwenye radio hii. Yako wapi mapenzi? Siku ile nalialikwa kwenda kule nikasubiri tuzo, lakini sikwenda kwa kuogopa, nikasema tu hiyo nyimbo je itachukua nini? Itachukua tuzo. Lakini bahati nzuri heshima kwa wanawake je ilikuja kumumaliza. Unaona? Ya, kwa hiyo naweza kusema kama ni fursa moja nzuri sana kushirikiana tena na Akudo ile safu yao. Na sio tu Akudo, na Twanga Pepeta kwanza kiza unajua ni kisima cha burudani. Juzi ilibidi tupige nao pale, lakini hatukupiga kwa sababu ilikuwa na mambo mengi, walikuwa na kazi huku, walikuwa na kazi huku, sasa walichelewa, ndio kakuja kutokea mambo kama hayo. Lakini kizani safari Charles Baba mwezi kwa tena na nini nyingine, safari hakuna show za pembeni tena. Maana hii ni show ya pale pale.
Show ni moja tu.
Show ni moja. Kwa hiyo nikizani naona Twanga Pepeta nao pale walioko pale kina Ali Choki wapo, kina nani hawa, kina Kupaza, Luiza Mbutu, kina Jofu na nani, Chokora, nikizona ile safu ya Twanga Pepeta nzima mlikuwa mnaifahamu wakati ya chuki binafsi. Nikizani watu watakuwepo. Ni kitu moja akakupongeza sana rais wa Jumuiya wa Kongo, amefanya kitu kizuri kutukutanisha kama hivyo. Nikaangalia nani Diamond Muzika mnafahamu. Hata kama wengine hawapo, nikizani nifanye fursa pia mumute Elistone, itakuwa vizuri sana Elistone Angai. Kwa nikizani Liva iko pale na Diamond ya kwake walitoa hiyo nyimbo yenu nini hiyo inaitwa? Mapenzi kitu gani? Unaona ni mabendi yenyewe ilitoa vitu vya kufurahisha sana. Mzee Nguza iko huku. Akisha kukupigia sea ni valo watu watanani. Mzee Hamza huku kama kisha leta afro afro. Munaona hapo? Naona nikizani itakuwa kitu moja kizuri sana. Tutoma tu mashabiki ama sio competition. Hii ni kitu tunataka jo kushirikiana kudhihirisha kwamba muziki wa dance upo. Lakini mimi ningomba kidogo kwa sababu mjomba wasione tunafanya ubaguzi, na hiyo siku ni siku ya independence ya Kongo, uhuru wa Kongo. Mimi ningeomba waandaaji pia muangalie hata mtu wa tarabu moja naye aje, naweza kuomba muangalie pia hata watu wa Bongo Flava wawili pia waje, ilete hamasa pia kuona kwamba tunashika sasa tunachukua tu bagozi wa rumba, itakuwa pia no tutoa kama tunabagua wengine. Kwa sababu wakati pia wafanyaka tamasha wanatuitaka pia sisi watu wa Bongo Flava wanatuita, tunaenda tarabu wakafanya tamasha pia wanatuitaka. Kwa mimi taomba tu waandaaji mfikirie watu wa Bongo Flava pia na watu wa tarabu, hii kitu kiwe vizuri. Namalizia.
Yes, kwa majina naitwa Liva Hassan Sultani Mbegu Iliyokomaa, rais wa bendi ya Diamond Muzika, Vijana Classic, moto mara tatu. Ni kwa muda mrefu sana hamjatuona tukiwa perform wote pamoja, kwa sababu nilikuwa na safari za nje, South Africa, Zimbabwe, sometimes hatupo around, lakini niko hapa na tutaleta burudani wanamuziki wote safa ambao mnayojua, Sauti ya Radi, Didi Namba, Montana Marula, kuna masauti mengi, Sone Masamba, wote kuna nyimbo zile tulipiga ambazo zilizoitwa kama Sandra, Mapenzi kitu gani. Hiyo siku nafikiri niwahi kusema neno moja, msemo mmoja, anasema usilete ugomvi wa mawe wakati unaishi kwenye nyumba ya kioo. Ni kama mtu ambaye unaishi kwenye nyumba ambayo iko full vioo, wewe unachukua mawe unamtupia mwenzako ambaye yuko chini. Kwa hiyo yeye akirudisha, kwa hiyo hamna nyumba tena. Kwa usiku ule utakuwa ni usiku wa maajabu, jinsi ambavyo Nyoshe Sadat ameongea, jinsi ambavyo President VIP ameongea kwamba ile sehemu warehouse Masaki itakuwa haitoshi. Naomba washabiki wote wa Diamond Muzika ambao mlimisi sana sauti ya Liva Sultani na wengineo. Sina mengi ya kusema sana, nawapenda wa Tanzania na wakaribisha siku hiyo.
Amani, asanteni, asanteni sana. Kwanza tunashukuru sana jumuiya wa Kongo kupitia president yetu Lengos VIP na mkubwa tuko naye karibu hapa na uongozi wote ya hiyo tamasha kuunganisha kitu kikubwa kama Akudo Impact. Nadhani watu wengi wa Tanzania, ilikuwa kilio cha Watanzania, watu kutoka mbalimbali walipenda hiyo issue kabisa, Akudo tuungane kama leo tumepata fursa kuungana. Kwa hiyo ni fursa pia kwa washabiki kwa kukaribisha nie siku ya tarehe 30 muwe kwa wengi. Kwa hiyo sisi wote Akudo team kamili tutakuwepo. Bella, Christian Bella atakuwepo, mimi mwenyewe Tarsis Masela nitakuwepo, rafiki yangu Zagreb Jeshi atakuwepo na Akazal Kaingine, Kabasele, Dekanto watakuwepo. Kwa hiyo ni fursa ni hii hapa sasa, waliolia Akudo tunataka nini nini, muwe pamoja, japo kila mtu sasa hivi ana mambo yake, lakini fursa kuwa pamoja nadhani ndio hii hapa tumepata tarehe 30. Karibuni sana. Sisi burudani tuwazia masauti kama kawaida, au vipi? Sidhani za wenzangu Zagreb ataongea kidogo afu tufanye mambo.